Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri inasema hivi kwamba vikwazo vitano vikubwa vya mafanikio yako. Inawezekana kila siku ya Mungu umekuwa ni mtu ambaye anapambana, anajituma, yaani unapigana kwamba uvuke daraja fulani, ubadilishe maisha yako na utengeneze kitu ambacho kitakuwa ni chanzo chako wewe kuwa ni mtu ambaye hutoteseka hapa duniani. Lakini mbali na hiyo mchakato yote ya kutaka kubadilisha maisha yako, umekuwa ni mtu ambaye unakumbwa na vikwazo, unakumbwa na changamoto, unakumbwa na vizuizi ambavyo vimekuwa ni chanzo cha kukuvuta kurudi nyuma, kwamba kila ukiwa unajaribu kupiga hatua, kubadili maisha yako, kutengeneza historia ya kudumu hapa duniani, umekutana na vikwazo vingi sana. Sasa leo nataka nikuoneshe kwamba huenda hivi vitu vitano ndio vimekuwa ni chanzo cha kukuvuta usisonge mbele, usipige hatua na usiwe mtu wa thamani ambaye unatamani uwe. Kitu cha kwanza inawezekana ni elimu. Elimu tunasema ni ufunguo wa maisha, na tunasema elimu ni kitu kizuri ambacho kitaweza kukuliberate au kukutoa kwenye hali fulani ya ujinga, kukufanya uwe mwelevu na ili uwe mtu wa tofauti na aliyefanikiwa hapa duniani. Lakini watu wengi hapa duniani wamekuja kwa sababu ya elimu, wamekuja kushuka viwango, kupoteza mwelekeo na kuja kukosa direction, hususan kwa elimu ya sasa. Elimu ya sasa unashangaa, unasoma kile unachokisomea sio kile kitu unachokuja ukifanya. Kwa hiyo unakuta sasa umepoteza muda mwingi sana, umeutumia shuleni, alafu maisha ya huku mtaani yanakuja yanakuchanganya. Lakini pia watu wengi elimu pia, kwa sababu ya elimu basi watu wengi wamekuja kuwa ni maskini, kwa sababu kwamba yeye anatembea na status kwamba mimi nina degree, mimi nina PhD, nina masters. Kwa hiyo unakuta ana devalue baadhi ya kazi, anaona kwamba baadhi ya vitu kuvifanya ni kama kujishusha thamani, lakini at the end of the day huna kitu, huna pesa, huna chochote, lakini bado unachukua elimu kama hadhi fulani ya kukufanya au kuzuia kufanya kitu cha maana. Ndio maana nataka elimu iweke pembeni inapokuja kwenye ishu ya kutafuta pesa, na hapa ndo utaweza kuja kuwa tajiri na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Ndio maana utashangaa kwamba watu ambao walipata C darasani ndo hao hao mabosi, na wale waliopata A ni wafanyakazi wa watu waliopata C au D. Kwa hiyo chunguza hichi kitu, elimu isije ikawa ni kizuizi cha mafanikio yako. Lakini cha pili ambacho kimekuwa ni chanzo cha watu wengi wasifanikiwe, wasifike mbali na wasiweze kutimiza yale malengo yao ni utamaduni au tunasema traditions. Na hichi ni kitu ambacho kimekuja kikawa ni kikwazo kikubwa sana. Watu wengine kwa sababu ya utamaduni wameacha kufanya kazi fulani ambazo zingeweza kuwaletea matokeo makubwa, au wengine kwa sababu ya utamaduni fulani wanajikuta hawawezi wakahusika kwenye mambo fulani fulani. Sasa unapozuiwa na utamaduni wako au mazingira au sheria au vizuizi fulani ambavyo vimewekwa kwa ajili tu ni watu labda wa dini fulani au ni watu wa kabila fulani au ni watu wa sehemu fulani, hichi kitu kitakuja kiwe ni kizuizi na usifanikiwe. Kuna wakati muda mwingine uvuke mipaka, uvunje ile mipaka, uvunje ule utamaduni ambao unakuzuia. Kwa mfano, kuna utamaduni mwingi kwenye jamii nyingi za Kiafrika kwamba unakuta mwanamke kwamba yeye tu yupo kwa ajili ya kulea watoto na kutunza familia, lakini kihalisia mwanamke na yeye yafaa achakate kwenye mfumo mzima wa uzalishaji ili asije akawa tegemezi na aishi maisha ya furaha hapa duniani. Kwa hiyo utamaduni mwingine haufai na lazima tuondoe ili tufanikiwe. Lakini cha tatu ni watu. Inawezekana umezungukwa na watu ambao sio sahihi, ni ndugu, ni jamaa, ni marafiki, lakini ni watu sumu. Kwanza hawakutii moyo. Kwanza kila siri yako unapoitoa wanatafuta namna ya kuiua. Inawezekana usione wakipambana live kwa macho yako wakitaka kuua ndoto zako, lakini kuna ajenda za siri, huenda hawalali, hawasinzii, ili mradi tu waharibu maisha yako. Ndio maana lazima kwenye maisha, ili ufanikiwe, lazima uwe makini na watu wanaokuzunguka. Usipoweza kuwaelewa vizuri, usipoweza kuwasoma vizuri na kuwa makini na watu, watu ni hatari na ni sumu zaidi hata ya nyoka. Watu ni hatari na ni sumu zaidi ya simba. Watu wengi ambao wamekuja kuteseka, kuumizwa, kuingizwa kwenye hasara kubwa sana hapa duniani ni wale watu ambao waliwaamini watu kirahisi sana, wakawaweka kwenye maisha yako. Ndio maana hata kwenye maandiko anasema kwamba wapende watu wote, ila usimwamini hata mmoja. Waheshimu watu wote, ila usimwogope hata mtu mmoja. Na hapa ukiweza kusimamia kauli hizo, mimi nakupa uhakika kufanikiwa kwako ni kugusa tu, ni kama kunywa maji. Lakini cha nne ni mazingira au environment. Watu wengi hapa duniani hawafanikiwi kwa sababu wameassociate kwamba ili nifanikiwe basi niwe sehemu fulani, nizaliwe mahali fulani. Lakini mimi nataka nikwambie kwamba hajalishi umezaliwa porini, hajalishi umezaliwa sehemu ambako muda mwingine unahisi sio mjini, lakini sehemu yoyote ukiwa na plan unaweza ufanikiwe. Kwamba ni wangapi ambao wako kijijini, lakini wengine ni matajiri, lakini wengine ni maskini. Kwa hiyo kokote uliko, unakokwenda, utakakopita, kuna fursa nyingi za kimaisha, za kibiashara au za kihuduma. Kwa hiyo ukiweza kutumia akili na kuweza kuchakata na kusoma mazingira na kuelewa ni nini hasa kitafaa kukifanyia kazi maeneo yako, basi nakupa uhakika utafanikiwa, utastawi, utafika mbali na maisha yako yatazidi kuwa ya thamani sana hapa duniani. Lakini kitu cha tano ambacho huenda kimekuwa ni kizuizi kwenye maisha yako ni mtazamo wako juu ya muda. Je, kwako wewe muda unauchukulia kama kitu gani? Lakini nataka nikwambie, muda ni zaidi ya pesa, muda ni zaidi ya utajiri, muda ni zaidi ya kitu chochote cha thamani kwenye maisha yako. Ukichezea muda unachezea maisha yako, ukichezea muda unachezea mafanikio yako, ukichezea muda unachezea ratiba zako za kupiga hatua na kuwa mtu mkubwa hapa duniani. Ili ufanikiwe, heshimu muda. Panga ratiba yako vizuri, jua kwamba muda huu ni muda wa kufanya kazi, muda huu ni muda wa kupumzika, muda huu ni muda wa kulala. Muda huu ukiweza kwenda na ratiba, unajua asubuhi naamka saa ngapi, nafanya mazoezi, nafanya yaani, ukiweza kwenda kuseti ratiba ambayo ni very profitable, na kupa uhakika maisha yako yatazidi kuwa ya thamani. Ushawahi kuona vijana wengi kwa nini hawafanikiwi hapa duniani? Kwa sababu unakuta oh, rafiki yangu anataka kwenda sehemu fulani na wewe unamsindikiza, lakini mbona hauheshimu muda wako? Kumbuka, unapotumia muda wako kwa mtu mwingine ambaye haongezi thamani kwenye maisha yako, ni sawa unazidi kuzika maisha yako. Maisha yako ni ya thamani, yanahitaji yaheshimike, muda wako uheshimike, na ufanye vitu vya msingi ili uzidi kuwa bora na wa thamani hapa duniani. Napenda sana mfanikiwe, napenda sana mfike mbali, napenda sana muwe watu bora wa thamani ambao hamtetereki kwa jambo lolote. Na hakika mwaka huu kabla ya kuisha, maisha yenu hatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Johaness John, nawapenda sana and see you on the next lesson.